Hiyo hata ningetangazwa kuja naamini ningekwapuliwa kule kule nyuma hata nisifike hapa. Kwa hiyo imebidi niingie kwa kunyata, na pia nina swali pia kwa Zuchu, lakini sijajua kama yeye analielewa kwa sababu amesema siendi, akasema siji, alafu akauliza hani kwa nini hamuoni? Clear. Kwa baada ya mimi kuwepo hapa wakajua tu kabisa Idris, tukikuweka wewe mwenyewe wewe utawasimanga sana watu, utaharibu sana. Kwa hiyo kwenye kurekebisha hilo wakanipa mtu mwingine tena ambaye naye wanahisi anaweza kafanya kazi nzuri. Karibu. Wakatuongezea tena mtu mwingine kwa kujua kabisa wanaume tukikaa tu hapa tutaharibu kila kitu. Aaliyah, karibu. Sasa tuone kama nitashindwa kuharibu hata baada hivi vitu mlivyoniwekea kama vikwazo.
You guys are not gentle at all.
How?
Because you left me alone pale kwenye ngazi. How am I supposed to?
Mwanaume amevaa pinki akupe mkono upande kwenye ngazi?
Kwanza Idris, tuwapigie makofi TMA kwa sababu ngoja tumwache binti akae katikati.
As you should.
Tuliomba mimi na Idris kwa sababu kama watu wamfahamu, mimi na Idris kwanza tumesoma shule moja ya sekondari.
Mimi nimesoma. Wewe ulikuwepo na mimi shule.
Kwa hiyo kule shule tulikuwa tunapenda na tukaomba TMA, jamani tunataka 3. Si mnatuona hapa tuko wangapi?
Threesome.
3 host.
Ah, samahani. Sasa wewe huwezi usema tu 3 tu kaiacha. Kumradhi, kuna protocol.
Anyways, jamani, kwanza kabisa naomba mjipigie makofi, mmependeza sana. You look mna energy. Jipigieni makofi jamani. You look beautiful tonight. Now, kwanza kabisa ni jambo la heri sana siku ya leo kuweza kufika, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kabla hatujaendelea, Ommy and Idris, ningependa kutambua uwepo wa baadhi ya viongozi wetu kutoka serikalini.
Ndio.
Tukianza kabisa na Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro.
Makofi kwake.
Anapunga mkono.
Yeah, lakini pia namuona Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Aweso. Nimemwona, hayupo?
Maji yamekatika Kimara, amewahi mara moja, atarudi. Anafanya kazi sana.
Anyways, lakini pia Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, Mwana FA aka.
Mwana FA.
Gwiji.
Yes. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Taifa, Dr. Mapana.
Nice. Huyu anakutana sana na nanili na Nay wa Mitego.
I see you.
Wanakutana sana.
Au sio?
Ma BFF.
Lakini I also see my boss. Boss wangu, mimi nimezoea kumuita Boss Tale. Lakini huyu ni mheshimiwa mbunge wa Morogoro Vijijini.
Aka Hamisi Taletale.
Yes.
Lakini pia tuna katibu wetu wa wizara hii hii ya utamaduni, sanaa na michezo.
Sanaa na michezo. Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Zamani huyu bwana, zamani enzi ya hayati, ukikutana na kibarua chake kimesainiwa, aidha mtu kaliwa kichwa mpaka kikapewa jina kibarua cha Msigwa kimetoka.
Yupi? Wewe huoni kabisa wachezaji
Yeah.
Karibu sana.
wanapokuwa uwanjani. Yaani ukiona wachezaji uwanjani watu siku hizi wanajua wanakuwa wanaimba wimbo wa taifa, wanaangalia juu. Kumbe wanamtafuta Gerson Msigwa, amekuja na zile la zetu, jamani yuko wapi? Mbona
Alafu kitu kimoja, kila mtu ajaribu kumshukuru mtu alompa shavu hili.
Kuna mtu lazima atakuwa alikupigia simu, Idris unaweza kuhost? Kwa hiyo mimi naomba kwa heshima na taadhima nimsimamishe Seven Mosha ambaye yuko katika hii kamati, amependeza sana, lakini yeye ndo aliniambia oya, nimepata mchongo naye mwanangu nakupa mchongo.
Yeah.
Nashukuru kumbe wengine wenzangu wanaombwa.
Lakini
Mimi nimeomba sana.
tatizo uzungumzi vizuri Idris.
Ah, ni kweli.
Lakini umeenda kwa Seven, ila naamini haukupenda kumruka. Sawa. Mwenyekiti wa kamati ya Tanzanian Music Awards David Minja.
Minja aliomba wewe ndo umtambulishe huyu.
Alikwambia kumbe. Anyways, this is the Tanzanian Music Awards 2024, ladies and gentlemen, karibuni sana. Lakini napenda pia kutambua uwepo wa wasanii wote ambao wapo hapa,
Ambao hawajagoma.
ambao hawajagoma.
Yes, wale ambao hawakugoma kwenye zile tuzo ambazo walikuwa wanahisi wanastahili waliokuja, wale ambao hawajagoma wapo.
Sitaki vita, sitaki vita, usiniingize huko kabisa.
Samahani.
Yes, so karibuni sana sana sana. I believe you're feeling great tonight. Huwa wanasema kwamba there is a saying ambayo inasema music is a universal language.
Very true.
Yeah, we share, love, admire the same different cultures, traditions, languages ambazo hatuzielewi lakini tuna vibe nazo kupitia muziki. Kwa hivyo it's a very big day kuweza kuipatia thamani na heshima muziki wetu wa Tanzania. Now mimi nisizungumze sana, ama nyie mna bado mnaendelea?
Kikubwa zaidi, kama tumepata bahati kwa mwaka huu TMA inaonekana kimataifa zaidi. Kwa maana partners ambao ni BET pamoja na MTV, MTV Base.
Exactly. MTV Base.
Kwa hiyo kwa upande wa cloud ya watu ambao wanazungumza Kiingereza nitawaachia nyinyi.
Exactly. Yeah. But you were just speaking fluent English back there.
I know, but a little bit.
A little bit?
Yeah. So, yeah.
Oh, you're not in a little.
Wewe ulisema tumesoma wote. Umeanza kujidhalilisha mapema. Aliyetupeleka.
Yes, lakini as kama Ommy alivyozungumza, of course, kupitia BET pamoja na MTV Base tunaonekana vyema kabisa, lakini kwa hapa Tanzania kupitia sinema zetu Azam TV.